Siku hizi za karibuni kumekuwa na changamoto, wasanii wamekuwa wakilalamika sana kuibiwa idea za nyimbo zao. Inawezekana akawa studio au akawa na project fulani, alafu baadaye anaikuta tayari msanii mwenzie amefanya. Alianza kulalamika Dulla Makabila kwamba idea yake ya wimbo wa Boss ambayo imefanywa na Billnass pamoja na Jux ilikuwa ni idea yake, alimshirikisha Billnass alafu Billnass akapita nayo. Lakini pia haikuchukua muda mrefu akaja msanii mwingine kulalamika, Baddest 47, ambaye alilalamika wimbo wake wa Sensema kuchukuliwa na kufanywa na Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini leo msanii ambaye anafanya comedy amekuja na malalamiko tena yale yale au yanayofanana na yale Kipotoshi kuibiwa idea ya wimbo wao ambao alitaka kufanya pamoja na Mzee Shayo, na idea ya wimbo huo umeibiwa pamoja na kundi la Weusi akiwepo Joh Makini na Lodais. Amesema kwamba kipindi yupo studio anafanya huo wimbo Lodais pamoja na Joh Makini walikuwepo na baadaye wakasikia wimbo umetoka. Amesema kwamba walikuwa wanataka kufanya nyimbo mbili, Humu Tu pamoja na Maharage, lakini idea ya Maharage waliacha, labda kutokana na heading yake au na title yake haikukaa vizuri. Idea ya Humu Tu wameipenda na chorus wamepita nayo. Miongoni mwa maneno ambayo ameongea Kipotoshi kwamba kama wamependa idea labda wangekaa chini halafu wangewaomba, kwa sababu Mzee Shayo pia ni ndugu yao, akimaanisha kwamba naye ametokea ukanda ambao wametokea wao kaskazini. Kwa hiyo wangekaa chini na hakuna jambo lolote ambalo lingeharibika. Kwa hiyo idea yao kutolewa tu bila ridhaa yoyote, amesema wanaweza wakachukua hatua za kisheria kwenda COSOTA, BASATA na sehemu nyingine ambazo wanaweza kupata haki yao. Nafikiri ni kwa nini matukio haya yamekuwa yanaongozana sana, kwamba msanii anakuwa studio anafanya wimbo bado haujatoka, au msanii anakuja front na kuanza kulalamika ameibiwa wimbo. Je, wewe unahisi tatizo hasa ni nini? Ni anayeibiwa wimbo, anayeiba, au tatizo ni nani hapo? Hii ni Mass Media, like, comment, share and subscribe.
Yes, bana, tuko hapa hapa ni studio za Mevid kwa Makodi. Tumekuja kumuuliza producer imekuwaje ngoma yetu imetoka, lakini cha ajabu na yeye hayupo mpaka sasa hivi.
Afungui.
Yes.
Tumekuja hapa toka saa 3 mpaka sasa hivi. Tunasubiri Makodi apokee simu, umeelewa eh? Makodi apokee simu, alafu ametufungia nje.
Lakini na mimi na wasiwasi kabisa. Mzee Shayo huyu ni wanawake wale wanatoka wote Arusha. Usikute mimi nahangaika tu hapa, kumbe yeye ndo kaamua kumaliza jambo hapa. Lakini pale unaonekana pako wazi kabisa pale.
Hamna, hamna, unajua KIPOTOSHI, unajua issue unaweza kuona kama mimi nimeivujisha. Bro, ngoja nikwambie, mimi wewe sina heshimu.
Hamna bana.
Kina Joe, kina Niki, kina nani, kina Lodais na sawa, lakini pale si ndugu zake.
Niki tusimweke, Niki hayupo.
Hata Niki pia kaka yetu inabidi ajue kwamba hivi sisi tumeonewa, kwa sababu mimi ile nyimbo tofauti na ile siku ya studio. Mimi hii nyimbo nilimshirikisha Joe.
Umeona sasa?
Nikamwambiaje brother Joe, unaonaje imekaje? Kwa sababu sisi ni wasanii wachanga, at least tu mabro wasikie waone kama jinsi tunavyokuja rap comedy inakuaje.
Yaani huyu jamaa huyu.
Sasa ndio hivyo.
Sasa wewe kumbe ulienda kumsikilizisha tena, ndio maana mimi nilijua kabisa kuna namna hapa.
Hamna, mimi nakwambia hii, wewe mwache.
Makodi.
Tuna shoot hapa hii tutaenda nayo makao makuu. Lazima tuwashtaki.
Hebu nanilio, hebu apigie brother zako hapa.
Mimi nawapigia, lakini sasa huu ni uonevu KIPOTOSHI.
Pigie juu.
Huu ni uonevu. Sababu mtu unamheshimu kabisa, kama brother Joe unamheshimu kabisa. Unaona? Ngoja nimpigie hapa. Nampigia na watu waone.
Yaani kwa nini wao wameamua kufanya?
Ngoja nimpigie.
Sisi kama walikuwa wanataka si mablaza zetu wale.
Ngoja inaita.